Mikutano ya naibu wa rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ndiyo imekumbwa na ghasia kwa muda mrefu wakati wanapoelekea katika kampeni zao katika maeneo mbalimbali, huku makundi ya vijana yakilaumiwa kuzua vurugu. Kisa cha hivi karibuni ni kile cha Ruto eneo la Jacaranda, eneo bunge la Embakasi East, ambapo vijana walizua vurugu na kukatiza kwa muda mkutano wa Ruto.
And ODM has left no doubt that it intends to use acts of causing fear among our members and causing fear among Kenyans and perpetrating such fear of being hurt or use of violence during our rallies in both in Nairobi and other counties in Kenya. And that is a strategy that seems to be taking root now, and it has followed a certain pattern and a certain trend.
It is very clear that that was orchestrated and started by ODM supporters, because UDA, we had no reason to do that to our own supporters.
Lakini sasa vuguvugu moja linalowaleta viongozi wa vijana nchini limeanza safari ya kuhamasisha vijana dhidi ya vurugu. Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni miongoni mwa wale wanaotoa tahadhari dhidi ya siasa za uchochezi.
Don't allow yourselves to be divided by the politics of your party leaders. Are we together? Don't allow yourselves to be divided by the politics of your party leaders. I assure you, all of them, for instance, are my friends. Today, if I want to call the Right Honorable Raila Odinga, he will pick my call. If I want to call William Ruto, he will pick my call. If I want to call Uhuru Kenyatta, he will respond with an SMS later. But then he will pick my call if he's available. All of them. Because we've been able to be respectful. And when I sit with them, you guys, there are times I've sat with the president, I've seen Tinga's call, Ruto's call, who's called, who's called. They talk. But now you young people want to be enemies. Their families are tight. Their business associates. But you want to look at someone based on the party they are from, yet that's another young person. Nani ndo mafala?
Kwenye hafla iliyofanyika jijini Nairobi, hafla iliyowaleta pamoja vijana kutoka vyama mbalimbali, hasa wa muungano wa Azimio la Umoja, muungano wa Kenya na vilevile chama cha UDA. Kundi hili chini ya uongozi wa Alex Matere ni kuwa ipo haja ya kubadili mienendo ya kisiasa nchini.
Let us clash over ideas. Let us not clash over ethnicity or who has more money or who is giving a 21st century tool and who is giving a 16th century tool. Let us talk about ideas and ideologies. Probably I was a victim, but now I want to confess and ask for the forgiveness of the nation of having preached party lines at a particular point. But as a youth champion, you can be rest assured that we are always above board and we have the interest of the young people at heart.
Vurugu katika mikutano ya kisiasa imekolea licha ya tume ya uwiano na utangamano NCIC kuingilia kati.
Neguo tuanze na huko chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza.
That clarity of, despite the fact that you might right now be blowing different trumpets, despite the fact that right now you might be wearing different colored t-shirts, the agenda for young people is beyond the politics of today. And you must stick to that agenda of this country. But you think that loyalty to your party leader is insulting someone from another party? We must, as a generation, redefine our politics. Our politics cannot be defined, or your politics cannot be defined by who you hate or who you can't talk to.
If you wait to be invited, you'll be the pig, because you'll be invited to insult somebody else. You'll be invited to stone somebody's vehicle. You'll be invited to go and burn somebody's home. They'll not invite you so that you can take the leadership.
Siasa safi ndiyo safari kundi la vijana linapanga kuchukua, ikiwa ni siku 204 kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi wa Agosti. Kwenye kila vurugu zinazofanyika katika kila mkutano wa hadhara wa kisiasa, vijana wamelaumiwa kuchangia. Hali hii pia imechangia machafuko makubwa, hasa wakati, kabla na hata baada ya uchaguzi.
Because I think the youth are failing this nation. If you are failing this nation, we have failed it even more as Now called the old generation.
Hata hivyo, ukosefu wa ajira kwa vijana ndiyo imechangia wengi wao kuchukua hatua ya pili, kwani wengi wao hushawishika na wanasiasa wanaowafadhili kuzua vurugu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu Jeff Khaemba.